Katika hisabu watakuwepo malaika, watahusika katika hisabu, watakuwa wao ndio wanashughulikia, na kila mmoja anasomewa mashtaka yake. Basi atakuja mja huyu wamfanyie mahesabu yake, waangalie wema wake. Baada ya kumpigia mahesabu, watakuta kwamba katika wema wake kuna wema mmoja umepungua. Watamwambia, laqad adadna hasanatuka fama wajadna fiha illa hasanatin wahida, tumefanya uchunguzi, tumehesabu mema yako na matendo yako ya kheri, tumekuta kwamba kuna upungufu wa wema mmoja, na huwezi kwenda peponi bila ya kuwa na wema mmoja huu. Inabidi wema mmoja upatikane ndio uende peponi. Kwa hivyo udkhuli nari, nenda kaingie motoni. Mja huyu aangalie, nimekuja leo nakosa wema mmoja tu, nikanusurike leo, nikaingie katika Darul Khuld, katika nyumba ya milele kwa sababu ya wema mmoja tu. Atazunguka katika uwanja, atanadi pale, atasema ya ahla almawqif man minkum yatasaddaqa ilayya bihasanatin wahidan adkhula aljanna, enyi watu mliosimama leo hapa katika uwanja, nani miongoni mwenu atanisaidia leo na wema mmoja tu nipate kuingia peponi? Fala mujib, hatopata jawabu. Kila mmoja analilia nafsi yake. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nu yughni. Ni siku ambayo baba atamkimbia mtoto wake wa damu aliyemzaa mwenyewe, mama atamkimbia mwanaye, mume atamkimbia mkewe, na mke atamkimbia mume wake. Ni siku nzito sana. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema kana miqdaruhu 50,000 sana, binadamu atasimamishwa mbele ya Mola wao siku hiyo kwa muda wa miaka 50,000 wamesimama. Leo nani anaweza kusimama masaa 24? Hayupo. Ukisimama dakika 5, dakika 10 unalia, kiuno kinakuuma. Lakini siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema binadamu watasimama kwa muda wa miaka 50,000. Kwa hivyo kila mmoja siku hiyo anaililia nafsi yake. Huyu anazunguka anasema ya ahla almawqif man minkum yatasaddaqa ilayya bihasanatin wahidan ladkhula aljanna, enyi watu mliosimama katika uwanja huu, nani atanifanyia ihsan, nani atanionea huruma siku ya leo, anipe wema mmoja tu ili nikapate kuingia peponi. Hatulipata jawabu, maana kila mmoja anaililia nafsi yake, kila mmoja anaangalia nafsi yake, na kila mmoja anasubiri hatima ya nafsi yake. Basi malaika atamwambia udkhuli nari, hapa hamna chengine isipokuwa hapo natakiwa kwenda motoni. Mja yule ataondoka akiwa na huzuni, akiwa na majonzi, akiwa anasikitika, anakwenda katika njia, anaelekea katika mlango wa moto. Kule njiani atamkuta mtu mwingine, amuulize, malaka, una nini? Mbona unasononeka? Mbona unasikitika? Mbona unalia? Atamwambia hasanati tahtaju ila hasanatin wahida liadkhula aljanna, wema wangu unahitajia wema mmoja tu, na upungufu katika wema wangu, yani nahitaji wema mmoja ili nipate kwenda peponi, lakini wema huu nimeukosa, kwa hivyo leo nakwenda zangu motoni. Yule atamwambia usilie, atampa matumaini, atamwambia mimi hapa unaponiona sina wema isipokuwa nina wema mmoja tu. Nina makontena kwa makontena ya madhambi, lakini pia nina wema mmoja. Kwa hivyo wema mmoja huu najua hauwezi kunipeleka peponi, hauwezi kunisaidia siku ya leo, kwa sababu madhambi ni mengi. Kwa hivyo wema huu nautoa na kupa wewe ili uende zako peponi unusurike. Basi watakuwa katika mazungumzo, Mwenyezi Mungu atamuona mja wake, atamwambia ya abdi madha tafal, mja wangu nini unafanya? Atamwambia ya rabbi inna abdaka hadha hasanatuhu tahtaju ila hasanatin wahidan liyadkhula aljanna. Atamwambia ya rabbi, mja wako yuko hapa analia, wema wake una mapungufu, wema wake hautimii, anahitajia wema mmoja ili ende peponi, na mimi huu mmoja leo nautoa sadaka, nampa yeye ende peponi, mimi nakwenda zangu motoni. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atamwambia Atajudu wa ana aljawadu lkarim, unafanya ihsani mbele yangu, unatoa sadaka mbele yangu, unaonesha huruma kiasi hichi mbele yangu, na mimi ndiyo mwenye huruma zaidi yako wewe. Basi nakusameheeni nyote wawili, mchukue rafiki yako, wadkhulu bihi ljanna, ingia naye peponi. Lakad ghafartu lakuma, nyote nimekusameheni. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usidharau wema ule unaoona mdogo, huenda kwa kusaidia siku hiyo.